Kuna mstari ambao huwa napenda kutumia na ni mstari ule wa kitabu cha Isaya sura ile ya 46 ukianzia mstari wa 9 hadi wa 10, nasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nikutangaziae mwisho tangu mwanzo, na shauri langu litasimama na tatimiza mapenzi yangu yote. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kusema mambo yajayo, huwa anayasema leo. Anasema mambo ya mwisho anakuambia leo. Lengo ni ili utengeneze, lengo ni ili urekebishe. Kama kuna sehemu kuna shida, ni ili urekebishe. Na Mungu anaposema na wanadamu, ile sauti yake inakuwa ni unabii. Na ule unabii ukishuka unatimiza mapenzi ya Mungu. Na unabii lazima utimie kwa mazingira aina yote yale, lazima unabii utimie. Hata kama ni mazingira ambayo hutayapenda, lakini neno la Mungu lazima litimie. Mungu huwa hasemagi uongo. Tarehe ya kwanza mwezi wa 8 mwaka 2024, yani mwaka jana, ingawa unabii ule Mungu alinionyesha mwezi wa 7 ya mwezi ya mwaka ule 2024, Mungu akaniambia kuhusu habari ya laana kushuka juu ya nchi. Na kabisa Bwana akanionyesha kwamba kuna uchafuzi utapita watumishi wa Mungu au watu wa Mungu na viongozi wengine, na wengi mmeona imetokea hapa, hata pia kwa Magembe mchungaji yule mwana imetokea, Martha Mwaipaja amechafuka sana huku kwenye mtandao huku, na wengine wengi sana wamepitia katika hali hii ya machafuko, lakini Mungu amewafunika wasionekane, sababu Mungu huwa hahukumu waovu pamoja na wenye haki. Mungu ana kawaida ya kutenga, hata kama wenye haki wana madhaifu yao, Mungu ana kawaida ya kuwafunika. Sasa nataka nikuonyeshe kile ambacho Bwana amenisemesha kuhusu habari ya Wizara ya Ujenzi, TANROADS. Na Bwana kabisa kanionyesha laana imetua kule. Nimeyasema hayo mwezi wa 8, tarehe 1 mwezi wa 8 kwamba TANROADS. Hebu kwanza uangalie video hii ya fahali hawa wawili wamekutana na wote wawili wakakosa hekima. Sasa wakaanza kupigana kwenye audience, wakaanza kubomoana kwenye audience. Sasa ndio uone shida ya mteuaji, shida ya mteuaji aliyowaweka hawa watu. Sasa wanamharibia, badala watengeneze, wameenda kwenye jamii ya watu, wanabishania pale kwenye jamii ya watu, mkuu wa mkoa na mbunge. Hebu ona tu vitu vya ajabu, vitu vya aibu. Hebu angalia.
Kuangalia nikaona ikatua TANROADS kwenye ujenzi kule, ujenzi wa mabarabara, nikaona tipa nini hili lori lile kubwa ambalo lilikuwa na mzigo kokoto, nikaona limekaa nje ya barabara. Ghafla nikaona lori linaanguka, alafu ile kifusi ya mawe nikaona ikaangukia pembeni na barabara. Yaani kile kifusi hakijakaa sehemu sahihi. TANROADS, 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 watu wa barabara. Nikaona wanachonga barabara, lakini lori inapata ajali. Uongozi wa TANROADS una collapse. Lakini nikaona Bwana atasaidia, lori litakaa sawa sawa, lakini mzigo utaanguka, makusudio yatakwenda kuanguka. Mipango ya TANROADS inaenda kuvurugika, inavurugika. TANROADS nasema leo. Yaani mtanielewa nyie. Mimi sio mchongo, mtanielewa tu, mimi sio mchongo. Mimi sio hawa, sio hawa wapokea hela hawa. Hawa TANROADS, TANROADS, TANROADS. Nikaona malengo yanakaa pembeni, malengo yanawekwa pembeni, alafu watu wanafanya mambo yao, wanaharibu mipango. TANROADS. Okay. Kule kwenye infrastructure, eneo la miundombinu kule, nikaona wizara ile ambayo inahusika na mambo ya miundombinu huko ndani huko, roho ya laana imeingia na huko pia inavuruga huko, inavuruga. Nilisema nyewe mna madharau, lakini nilisema saa ya baba inasimama, kuna kuja wakati wa uharibifu. Nilisema na imeanza.
Kwangu siipendi. Gambo sasa hivi kulitamka jina la Makonda napata tabu sana. Lakini mimi ndio mkuu wake wa mkoa. Hata hapa amekuwa na kigugumizi. Mwanzoni alikuwa anasema nanenepa kwa sababu ya Makonda. Sasa hivi hata kulitamka Makonda limekuwa gumu. Kwa sababu mimi napiga spana mtu yoyote yule ili mradi mambo yaende. Mojawapo Nimsaidie tu waziri. Hoja anazosema Gambo hapa, kaja kuzisemea hapa kwenye vikao haji. Ni utovu wa nidhamu hali ya juu sana. Unamsubiri kiongozi kwenye public, unataka umvizie, upachike mambo. Hii barabara ya Kilombero tumekaa kwenye vikao tumeiongea. Mheshimiwa mbunge ulikuwepo. Mtu wa TANROADS ulikuwepo. Tumekaa kwenye vikao vya bodi ya barabara tumejadili. Na tayari tumeshapewa msimamo wa nini? Wa serikali ya kwamba barabara ile inakwenda kujengwa kwa lami. Na leo kwenye kikao cha ndani waziri kasema. Asa Gambo kwa sababu anataka aje huku asemee huku. Sasa huo unahudhuria vikao. Mimi sipendi mtu ambaye vikao hahudhurii alafu anasubiri kwenye public watu wamejaa hivi, anaanza kumchomekea chomekea kiongozi maneno. Tupe leo kauli. Kauli ni kwamba nenda kwenye vikao. Ukienda kwenye vikao utapata majibu. Kwa sababu ngoja niwaambieni ukweli. Hatuwezi kuwa viongozi unasubiri kiongozi mkuu anakuja mahala, wewe ndio unaenda pale. Alafu ukienda pale unampachikia neno. Sasa assume kama mtani wangu hapa angelikuwa hajalijua vizuri, inabidi aanze kunong'onezana na watendaji wake. Hivi ilikuwaje? Ilikuwaje? Viongozi hawa ni watu wenye heshima. Njoo kwenye kikao, jenga hoja kwenye kikao, mkitoka hapa hata ile jingine ile, hata la kuweka taa limesemwa. Sasa msitafute umaarufu wa kijinga wa kutaka kupata sympathy ya public wakati wewe ni kiongozi. Mimi bahati mbaya nimenyoka. Unajua Wasukuma na Wamasai hatuna tofauti. Ukienda kwa Wachaga na wenyewe wamenyoka tu. Tunataka tuweke heshima ya viongozi wetu. Ukihudhuria kwenye kikao utajenga hoja, mnatoka kwenye kikao na sauti hiyo moja. Na ndio maana Gambo ungehudhuria kwenye vikao haya yote usingekuja kuulizia hapa hadharani ili uonekane kwamba unatetea wananchi. Serikali ya Daktari Samia inatetea wana kila mwananchi na viongozi wote walioko serikalini ni jukumu lao kusimamia hilo jambo. Hata ile jambo la pili la ile barabara imetolewa majibu. Hata kwenye kikao cha chama ametoa majibu Mheshimiwa Waziri. Hebu angalia mbunge mwenzako kaomba hela, kashukuru, kaongelea na wananchi ambao wanadai fidia, ambao ni jambo ambalo tayari waziri wetu ameshapewa taarifa na kwenye kikao alisema, hata kwenye kikao cha bodi alisema. Kwa hiyo nitamani sana viongozi kwenye huu mkoa mimi nikiwepo, liongee jambo ambalo tumeshakaa kwenye kikao, tumeshapata mwelekeo, njoo nje lisemee bwana, wewe utaongea hiki, lakini kuja kutengeneza story hapa kwenye public, tabia hiyo mimi wangu.
Leo nizungumzie sakata ambalo limetokea jana wakati waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega alipokuwa anakagua barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni. Na ile barabara imechukua majimbo mawili. Kuna sehemu ya Mianzini pale ni jiji la Arusha na kule mbele ni Arumeru, na ndio maana mbunge wa jimbo la Arusha mjini nilikuwepo. Kimsingi nilipata nafasi ya kuzungumza na nilikuwa namueleza changamoto za wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega. Na kwa ujumla wake nilimwambia changamoto kubwa nne ambazo yeye kama waziri mwenye dhamana ambaye ana instrument anatakiwa atusaidie kutoa ufafanuzi ili wananchi wenzetu waweze kusaidia. Na waziri wa ujenzi ndio waziri mwenye dhamana, kwa nilitumia fursa hii kumuomba atoe maelezo na ufafanuzi kwa wananchi wenzangu ili wajue serikali imejipangaje kutekeleza mradi. Ndio maana tukataka tumuulize waziri wa ujenzi kwa sababu tayari tuko nyuma kimkataba. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba huo muda ambao tutauweka sasa, kwa sababu ile barabara inapotengenezwa kwa muda mrefu inazuia pia shughuli za kiuchumi za kila siku za wananchi. Na kibaya zaidi, ule mkutano haukuwa mkutano wa mkuu wa mkoa. Ile ziara haikuwa ziara ya mkuu wa mkoa, ilikuwa ni ziara ya waziri wa ujenzi, na mimi niliyemuuliza ni waziri wa ujenzi na ndio mwenye dhamana, ndio mwenye instrument. Nilitegemea yeye ndio angeweza kutupatia majibu ya changamoto yetu. Lakini cha kushangaza zaidi sasa nikaona tu Bwana Makonda ametoa majibu ambayo kwa kweli kimsingi hayakuhusiana kabisa na hoja ambazo nimezijenga. Na kubwa zaidi, lazima afahamu kwamba mimi sio mfanyakazi wa serikali. Mimi ni mwakilishi wa wananchi. Mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni, na namna ya kuhusiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto zinazowahusu, na nina vikao vya kisheria ambavyo natakiwa nihudhurie, na miongoni mwa vikao hivyo ni vikao vya bunge pamoja na kamati zake. Na mtu ambaye anaweza katoa taarifa na record ya kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ni wajibu wangu kusema mambo mazuri na mema yaliyofanywa na chama chetu na serikali yetu, lakini pia ni wajibu wangu kuendelea kuikumbusha serikali kwenye yale masuala ambayo tunadhani bado hayajafanyika na yakifanyika yatakuwa ni yenye tija. Na hii kazi tunaifanya viongozi wote wanapokuja. Tukipata nafasi ya kusema, anapokuja Mheshimiwa Rais huwa tunampongeza kwa mazuri aliyoyasema, aliyoyafanya, lakini pia huwa tunamkumbusha na mambo ambayo tungeomba aendelee kutusaidia zaidi jiji letu liendelee kupendeza. Anapokuja waziri mkuu, naibu waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri. Kwa hiyo mbunge ni sauti ya watu. Mbunge ni wajibu wangu kuwasemea watu, kusema kero za watu na shida za watu. Kwa hiyo nikimuona mtu anadhani kwamba mbunge ni mtu wa kwenda kukaa kunong'onezana naye shida za watu, mimi nadhani huyo mtu anatakiwa akumbushwe na aelimishwe nini wajibu wa mbunge. Na ndio maana mimi kwa nafasi yangu naruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, kwanza kwenda kusikiliza kero za wananchi wenzangu, lakini mbili kwenda kuwapatia majibu ya zile kero ambazo wametupatia. Na hilo ni wajibu wangu wa kikatiba ambao natakiwa niufanye ili mwisho wa siku niweze kutimiza wajibu wa kufanya mawasiliano na wananchi wenzangu ambao wamenichagua. Kwa hiyo ninapoona Bwana Makonda anasema kwamba unajua huyu kwenye kikao changu wajaja, kwanza lazima aelewe mimi sijapitia Chama cha Mapinduzi, mimi natokana na Chama cha Mapinduzi. Jana palikuwa pana vikao viwili, kuna kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi na kuna kikao cha bodi ya barabara. Sasa mbunge ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi, ambaye nafahamu kwamba chama kiko juu ya serikali na ndicho kilichounda serikali, vikao vya namna vikigongana, kwa nafasi yangu natakiwa niende kwenye chama, kitu ambacho hata yeye pia tulitakiwa tuanze naye kule, japokuwa alikuja baadaye. Kwa hiyo swala kwamba mimi ni mtoro kwenye vikao, nadhani anahitaji kushauriwa zaidi, kwa sababu vikao ambavyo mimi nahudhuria kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu, ambavyo ni vikao vya bunge, kamati za bunge, yeye si sehemu ya vikao hivyo. Kwa hiyo na uhakika hawezi kuwa na rekodi sahihi ya mimi kuhudhuria vikao.
Ukisoma kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 40 unasema, mambo yote na yatendeke kwa uzuri na utaratibu. Watu wanaomwamini Mungu wanatenda mambo yao kwa uzuri pamoja na utaratibu. Ukitaka uwe na maisha mazuri, maisha yasiyokuwa na laana, maisha yasiyokuwa na mauti, zingatia uzuri na utaratibu. Ni formula hii. Nini ambacho hapa kimetokea? Wamekosa kuufuata utaratibu na uzuri. Mmoja hakufuata utaratibu, mwingine hakufuata uzuri. Wamesahau nafasi zao. Lakini ona ambacho nakizungumzia, kile ambacho nilikisema, miundombinu, ujenzi, TANROADS wanahusika na mambo ya barabara, na nilikisema kabisa laana ipo TANROADS na sehemu zingine ambazo nimezisema. Bwana asifiwe sana. Na kabisa ukija katika uhalisia, ukiangalia pia barabara hizi, barabara kwa mfano ya Mbauda kuja mpaka huko kwa Morombo huko kuna shida. Ukianzia hata kipande pale sehemu wanaita pale Mbauda pale Noveli, ukija mpaka Maua pale, pote pale pana mashimo na kabisa hakuna lami pale. Barabara pia ya Mbauda mpaka kule Kilombero au mpaka soko kuu, barabara zina mashimo katikati. Yaani hata kabisa ukidrive gari inadunda kabisa, yani barabara imekaa vibaya sana. Ukija pia barabara zingine hizi hata za kwenda Ngaramtoni, yani zina matatizo mengi sana. Mvua ambayo juzi ilipita hapa imechimbua chimbua barabara. Hata barabara pia hii ya Samunge kuja huku maeneo ya Dampo. Yaani barabara zina matatizo. Na sio tu hapa Arusha, pia na watu wengine pia wamenipigia simu wakaniambia barabara zao pia zina matatizo. Lakini niliyasema kuna laana inaingia wapi? TANROADS. Kuna uharibifu unaingia TANROADS kwenye eneo la barabara. Sasa ona hawa badala wakae pamoja waangalie jinsi ya kutusaidia, wanabishana. Hii maana yake ni nini? Pale kila mtu anajenga legacy yake.
Hawaangalii hata yule ambaye amewatuma, hawaangalii hata tena zaidi sana, bora hata nafuu kidogo ana Gambo, kwa sababu Gambo yeye amewazungumzia wananchi wake, amezungumzia watu wake. Lakini ona sasa mambo ambayo ni aibu, ni aibu kabisa, ni aibu kabisa. Watu wa chama kimoja mnaenda gombana kwenye audience ya watu, kwenye public ya watu. Huyu ameongea hivi, mmoja atakuwa tu mpole, ishuke baadaye. Kuna vikao vya nidhamu, kuna vikao vya maadili. Kama Gambo amezungumza vile pale kuharibu, kwa sababu hauzuri vikao vya utendaji wa mkoa. Kuna vikao vya maadili, chukuaneni, mpelekane huko kaongea, lakini mnaongea hapa kabisa hadharani hivi, mnamharibia rais wenu huyo ambaye mnasema kwamba mumpe mitano mengine, hapo hamumpi, hapo mnazidi kumharibia zaidi. Kwa hiyo sio uzuri, sio taratibu, watu wa nyumba moja alafu eti maugomvi yenu mnapeleka kwenye hadhara. Kwa nini nimeonyesha haya mambo? Nimeonyesha ili wewe ambaye muda huu unaniangalia ujifunze kutembea katika hekima, katika busara, yaani kutembea katika uzuri pamoja na utaratibu. Lakini pia ujifunze kumcha Mungu, ujifunze kumsikiliza Mungu. Ukifika wakati wako wa kuinuka, utainuka tu. Unahitaji kufosi. Hata kama kuna mtu atainuka kuchafue, wewe utainuka tu. Kama Mungu amekwambia nitakuinua, atakuinua tu. Atajenga mazingira na utainuka tu. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuzuia Mungu kumuinua mtu, hakunaga, hakuna. Na mtu akijaribu, Mungu huwa anaondoaga. Mungu huwa anafuta, anamuondoa mtu. Makusudi ya Mungu juu yako hayapingwi. Kwa hiyo hata hawa pia wawili hawa wanajitahidi kufosi vitu ambavyo wakati wake bado haujafika. Lakini sisi ambao ni watu ambao tunafuatilia hivi vitu, mjifunze, kila kitu kina wakati wake. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kusema hayo, nikutakie siku njema. Lakini pia wale ambao mnasapoti huduma hii, basi namba zetu zinapita hapo chini. Lakini pia tuna huduma ile ya kusaidia masikini walio takatifu kwa njia ya chakula. Tunasaidia watu, kuna watu kabisa hawawezi kula, hawana chakula. Kwa hiyo namba zinapita hapo chini, unaweza pia ukatusapoti kwa namba hiyo hapo inapita hapo ya Airtel. Lakini pia tuna account number, account ya benki iko mwishoni hapo utaiona, tusapoti. Lakini pia wale ambao Bwana amewasemesha kutoa zaka zenu hapa, endeleeni kutoa hapa, Mungu atazidi kuwainua zaidi. Watu ambao hawatoi zaka, changamoto ndogo kwao ni kubwa, kwa sababu baraka sio mapato. Baraka ni jinsi ya kupata mapato. Unapata kwa njia rahisi, hauli kwa jasho, haupati matatizo haya ya hovyo upati. Hata kama kuna tukio umelipata gumu, Bwana anakufanya upite kwa urahisi, anakufanyia ulinzi. Ndio faida za kutoa zaka. Sio tu kwamba eti zaka unatoa ili upande sana, upate kwa namna rahisi. Na ukipata kwa urahisi ndio unaingia katika umiliki, na umiliki baadaye ni utawala. Ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo nyinyi ambao tayari mmejiungamanisha na madhabahu hii katika utoaji wa zaka, endeleeni, Bwana atakwenda kuwamilikisha na Bwana atakwenda kuwapa utawala. Mtatawala. Mimi naongea hapa, mtatawala lazima. Lazima, lazima. Yaani kitu hii ni lazima. Na mimi maneno yangu huwaga haendagi chini. Huwa haendi chini. Wale ambao bado, au wale ambao tayari Mungu amewasemesha, muanze na Mungu atawainua. Sadaka ambazo huwa malaki mnazitoa zinakwenda kufanya kazi ya Mungu, ikiwemo pia na kuwasaidia watu wengine kule. Issue sio kusaidia tu. Tunaangalia na watu wa kusaidia kabisa. Bwana amekubariki kuwa na fedha, ukaenda kusaidia, lakini sio kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu au mwongozo wa Mungu. Sisi watumishi wa Mungu au mimi najua nani wa kusaidia, nani wa kuacha kabisa. Unaweza ukaenda ukamtia nguvu muovu. Bwana akubariki sana.